Haya sasa basi, baada ya taarifa hiyo, raia yeyote anapofanya makosa au kukiuka sheria, baada yake kukamatwa, kuwasilishwa mahakamani ambapo husoma mashtaka yanayomkabili. Kesi hiyo ikikamilika na apatikane na makosa, kule atakakokwenda baada ya kuhukumiwa kifungo ni gerezani. Aidha, adhabu hutolewa kulingana na kosa na kwa mujibu wa sheria. Katika makala ya MUI Huwa Mwema hii leo tunamulika maisha ya Gilbert Kibet Korir aliyeishi kwa zaidi ya miaka 8 katika gereza la wanaume la Nakuru. Tulifunga safari hadi katika gereza kuu la Nakuru lililo nje kidogo ya mji wa Nakuru. Ndani ya lango hili ambalo limezungukwa kwa uzio thabiti na ulinzi mkali, wamo takriban wafungwa 1700, ikiwa wanaotumikia kifungo ni 700 na wale ambao ni mahabusu wakisubiri kesi zao kushughulikiwa ndiposa wajue hatima yao wakiwa 1000. Hata hivyo, nilipiga hatua na kuingia ndani kujua mengi zaidi, hatua ambayo haikuwa ya hasara, kwani nilikutana na mfungwa huyu Gilbert ambaye ameishi hapa kwa muda unaotosha kusema umemfanya kuwa mzoefu wa gereza hili. Mara nyingi tunaposikia neno gereza tunapata picha kwa haraka kwamba ni mahali ambapo hapafai kuwa na wote walio ndani ya sehemu hiyo ni wahalifu, lakini huenda ukawa umekosea kwa sababu kwamba yeyote aweza kujipata mahali hapa pasina kuelewa kutokana na mazingira mbalimbali tunayoyapitia maishani na hali tofauti tofauti ambazo tunazipitia. Kulingana na mfungwa huyu, amejikuta hapa kwa kile anachosema hakufanya, japo anakiri hakuwa mtu mzuri na kwamba mambo aliyokuwa akiyafanya hayaendani na maadili ya kijamii.
Kosa hili kwa kweli sikuweza kulitenda. Wale ambao waliweza kutenda kosa hili niliweza baadaye nikiwa mahali hapa nikiwa nimemaliza mwaka mmoja ndio niliweza kuwajua kwamba ni watu fulani walikuwa wakitenda hiki kitendo, na hao watu ambao niliambiwa kwamba walitenda hiki kitendo niliweza kuwafahamu na nikawajua. So
Uliwajuaje?
Niliwajua kwa sababu wale ambaye ama my mom alipokuja kuniangalia hapa gerezani. Baadaye nikaweza kumuulizia kuhusu imani kwa sababu alikuwa ananisumbua sana akili zangu. Nikasema kwamba kama nimeshikwa na kitu kile ambacho sijatenda, je, sasa itakuwa namna gani? Na nitakuwa natumikia kile kifungo cha kile kitu ambacho sijatenda kweli? Moyo wangu utaridhika kweli? Lakini sasa nikawa nikisumbua my mom, nikiambia my mom, na huyo mtu ambaye tuliweza kufanya naye kesi na akasema kweli mimi ndio nilimtendea kitendo. Je, yeye katika moyoni mwake kabisa kwa anaamini kwamba mimi ndio niliweza kumtendea hicho kitendo? Lakini yeye mwenyewe akasema, huyo mwenye kutendewa kitendo akasema yeye mwenyewe, mimi hakuna kitu yoyote ambao ninaelewa kuhusu hiki kitendo kwa sababu mimi nilipotendewa kitendo nilipotesha fahamu. Na wale watu ama kile kitu ambacho mimi nilikuja kwa kusema pale kotini ni ile kitu ambacho mimi niliweza kuambiwa, sio ile kitu ambacho mimi nilikuwa nakumbuka kwa akili zangu. So hapo ndio tuliweza kufuatilia sana na tukajua kwamba kumbe sio wale hata pale nyumbani waliweza kujua kwamba sio huyu ambaye alitenda hiki kitendo ama sio hao ambao waliweza kutenda hiki kitendo. Kuna watu wengine ambao walitenda hiki kitendo na wakajulikana ni watu ambaye katika kijiji chetu tuko na vijiji kama kadhaa kama tatu. Tuko na kijiji cha upande ile na kijiji chetu na kijiji kingine cha upande ile. So wale watu ambao waliweza kutenda kile kitendo walikuwa ni kijiji cha upande mwingine. Na mahali kitendo ilitendekea za si katika community katikati, ilitendekea msituni.
Anakiri kujihusisha kwake na marafiki wabaya ndiko kulikochangia sana kujikuta taabani.
Wakati ambao nilikuwa kule nyumbani, nilikuwa naenda shule, na kwenda shule nilikuwa nimefika class 8. So ile harakati ya kuendelea na shule nikaona sasa shule ni kama imenichokesha, nikaona sasa hata mimi ni kama sitaki hiyo shule, yani mawazo yangu hata haitaki hiyo shule tena. Ni kwa sababu ya wale marafiki ambao tulitembea na wao wakanishawishi vibaya, nikaona shule sasa hata haifai kwa maisha yangu, nikaachana na shule. So baada ya kuacha shule, tungetembea na wale marafiki kwa sababu ndio walinishawishi. Tukatembea na wao. Na mahali ambapo tulikuwa tukitembea na wao hawakuwa marafiki wazuri, walikuwa ni marafiki ambao walikuwa wakinipotosha, ni kwa sababu vile vitu ambavyo walikuwa wanatumia, hata mimi pia nilikuwa mmoja wao.
Ni vitu gani hivyo ambavyo mlikuwa mnatumia?
Vitu kama bangi, sigara, but si kutumia sigara, nilitumia bangi. Na nikaona kwamba kwangu nilikuwa naona ni raha. Lakini kwa sababu sikujua kwamba madhara yake ni nini, lakini mimi nilikuwa naona kwamba ni raha. Nikatumia zile bila bangi, baadaye wakati mmoja Nikajipata kwamba kuna mtu aliweza kupigwa katika hiyo kijiji ama katika community. Kuna mtu ambaye aliweza kupigwa akajeruhiwa sana, na ambapo alikuwa anasema kwamba alikuwa hali ya kufa. Na ile harakati ambayo tulikuwa, ile watu ambao walikuwa first suspect, kwa sababu vijana walikuwa wanajulikana hiyo area ambao walikuwa wabaya ni sisi, kwa sababu sisi tutembea kwa group, tulikuwa tumeshapewa jina ya kikundi chetu, na ambapo tulipotembea kwa siku nyingi sana tulionywa, kwa sababu tulikuwa kila mmoja anatuambia kwamba hiki kikundi ambacho mko naye hapa ni kikundi kibaya, na siku moja mtajipata mahali pabaya. So mimi niliweza kushikwa, na wakati ambapo niliweza kushikwa nilikuwa na miaka 16, ambapo nilikuwa nimeshaacha shule tayari, na baadaye niliposhikwa nikaletwa gereza ile la Nakuru. Baada ya kuletwa gereza ile la Nakuru nikastakiwa na kaunti 4, ambao nilistakiwa na kwanza ni attempted murder, pili nikastakiwa na bangi ile ambayo nilikuwa natumia, tatu nikastakiwa na assault, na hii ya nne nikastakiwa kushikwa na sare ya polisi. Na haya yote niliweza kufanya hiyo kesi Molo Court, na jinsi ya kujitetea pale mahakamani, na pia labda tuseme ni Mungu aliweza kunisaidia kwa sababu ndio sikuwa mtu mzuri. Nikaweza kujitetea mahali pale, nikafanya ile kesi na nikaweza tuseme ni kufaulu, kwa sababu nilikuwa naahidiwa kwamba na jaji nikipata wewe na hatia na kufunga maisha gerezani. Lakini baada ya kufanya ile kesi niliweza kufungwa miaka 6. Akaunti zingine ziliweza kuniwachilia kama assault na bangi, na hiyo nyingine ya sare ya polisi ziliweza kuniachilia, lakini nikafungwa na akaunti moja ambayo ni attempted murder. Na si kufungwa kwa kwangu ni kwamba si kufungwa kwa sababu jaji aliweza kuniambia kwamba nakupa adabu tu, ama hii ni adabu tu nakupatia, si kukufunga na kufunga, bali ninakuonya. Nimekuonya kwa miaka 6 gerezani, na mimi nikaona kweli ni kuonywa kwa sababu kitendo hiki ni kibaya sana.
Maisha ni panda shuka na milima haikutani, bali binadamu hukutana. Hatimaye Gilbert anasema walikutana hapa na yule bwana aliyemshtaki, ambapo alikiri kwamba hakuwa na uhakika wa ni nani aliyemdhulumu.
Baadaye alienda akapona, akaanza kufanya shughuli zake za nyumbani pale, ama shughuli zile za kawaida, kujitafutia. Baada ya kujitafutia alienda pale pale mahali alitendewa kitendo hiyo msituni, ndiye aliweza kuenda tena pia pale akapatana na serikali ya msituni. Ile serikali pia ikaweza kumshika, ikamleta mpaka hapa. Baadaye alipofika mahali hapa nikajaribu kuangalia, nikakuta kwamba kumbe huyu ni yule rafiki yangu ambaye tulikuwa naye pale kotini. Akakuja namba ward block number 7, nikamchukua kutoka mahali pale kama rafiki na kama mtu ambaye tuseme kwamba kwa sababu nilishamsamea katika moyoni mwangu, nikamchukua kama rafiki, nikamchukua kama mtu ambaye ni ndugu yangu, nikampeleka katika block number 6 na ambaye mimi nakaa mahali pale ambapo huko ndio nahudumu, nikakaa naye mahali pale na tukaweza kuzungumza. Nikamuuliza, yeye akaniambia, yeye wa kwanza ndiye alianza kuniambia. Wakati nilimuita akaniambia, "Hey, brother, kumbe uko hapa." Nikamwambia niko hapa. Akaniambia, "Please, kwa yale yote ambayo yalitendeka naomba kwamba unisamehe." Nikamwambia kabla hujaomba msamaha nilishakusamea kitambo. Nikaweza kumwambia nimekuita kama brother na kama rafiki yangu, kisha tupate kuzungumza mawili matatu, tuone kama venye jinsi tutakavyosaidika. Hata yeye mwenyewe akakubali, tukakaa chini. Akaniambia acha nikwambie ukweli, kile kitu yote ambavyo ama vile vitu vyote ambavyo niliweza kueleza pale mahakamani havikuwa ni vitu ambavyo mimi mwenyewe navielewa.
Licha ya hayo, Gilbert anasema kwamba hana kinyongo chochote na aliyemfanya awe hapa kwa miaka hiyo aliyoishi hapa, ambapo hata kitambulisho chake cha kitaifa alikipata akiwa humu gerezani. Hii ni baada yake kufikisha umri unaopaswa kuwa na kipande akiwa katika gereza hili.
Kabla ama mimi kama sijamsamea yule ambaye amenikosea, hata mimi pia siwezi nikasamewa. Kwa hivyo yale ambayo nilikuwa nayatenda pale nyuma nilikuwa mabaya, yanachukisha wanadamu na pia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nisipochukua hatua ya kumsamea yule ambaye yeye alinitendea venye alinitendea na akanileta hapa, kwa hivyo hata mimi siyuko tayari kusamehewa kwa yale ambayo niliyafanya. Kwa hivyo nikajua kwamba ili Mungu aweze kunisamea yale ambayo niliyatenda pale, na kwa sababu mimi natamani kuingia ufalme wa mbinguni, lazima kwanza nipate kwanza kumsamea huyu. Nikaamua katika moyoni mwangu kwamba mimi nimemwachilia katika maishani mwangu, nikasema kwamba mimi nimemsamea ni kwa sababu ninajua kwamba hata mimi ngali mimi ni mwenye dhambi na nahitaji kusamehewa ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni.
Kila jambo hufanyika kwa wema. Hili ndilo linalodhihirika kwake barubaru huyu aliyekuwa amekataa kumaliza shule akiwa huru huko kijijini. Sasa kuwa kwake katika mazingira haya kumempa nafasi ya kupata elimu ya kiufundi. Nilipofika katika kiwanda hichi, kila mmoja akiwa amevalia sare maarufu kunguru, anachapa kazi kwa bidii ya mchwa.
Nimejifundisha carpentry and joinery. Nilipoingia hapa hivi nimeingia 2014 mwezi wa pili katika industry section B hapa. Mahali hapa nilikuja kupokelewa na mwalimu Nyakundi, Na kisha baadaye akaanza kuniambia utajifundisha hii kazi ama unaona kwamba hutaweza. Nikamwambia mwalimu nitajikaza, hata licha kwamba sijawahi fanya hii kazi lakini nitajikaza. Nikaweza kuendelea na hiyo kazi baada kidogo pole pole, kuelewa pole pole. Baadaye pia nikawa na changamoto ya kugonjeka nini nini, lakini haya yote nikajua kwamba nikimtegemea tu Mungu yote yatakuwa rahisi. Nikaendelea na hiyo kazi, nikafanya grade ya kwanza ambapo ilikuwa nilibook grade by the way 2016, 2015, grade ya kwanza, grade 3. Nilipobook ile grade, changamoto hapa na pale, jina langu halikuenda kule ambapo kulikuwa kunahitajika ama Nairobi. Wakati majina ya watu iliweza kurudi ikapatikana kwamba jina langu haliko mahali pale. So grade yangu ya kwanza kabisa kubook ikafail, sikuweza kufanya. Grade ya pili nikaweza, sikukata tamaa, nikasema kwamba acha niendelee kubook grade. Nikabook grade 2016, nikarudia grade 3, nikaweza kufanya, nikapita. Na pia nikakuja nikajipa moyo sasa, nikajua kwamba kumbe kama nimepita grade 3, kwa hivyo nimeanza kujua kazi. Nikajipa moyo na nikajipatia morali. 2017 nikabook grade 2, nikaweza kufanya, nikapita. Nikaona kweli kama nimepita grade 2, so hivyo hata grade 1 nitaweza pita. Nikafanya, lakini grade 1 sasa masiku ndio haijaniruhusu.
Kwa majina naitwa Walter Otieno Obala. Mimi ndio the second in charge katika hii industry ya Nakuru Main Prison. So huyu mfungwa Bwana Gilbert tumekuwa naye tangu alipoingia hapa mara ya kwanza. Tukawa vile kawaida yetu huwa tuna identify watu through a board ile tunaweka wakati watu wamekuja wakiwa wageni, ndipo hapo tunapata namna ya kujua kwamba mtu fulani yeye anaweza kuwa na interest kwa upande fulani. So yeye pia kama wengine alichagua kuja kwa upande ya carpentry, kwa vile unajua tuko na mali ya ufundi ya ushonaji, tuko na upholstery where tunafanya kazi ya kuvalisha vitu kama sofa sets wakati zimeisha. So yeye aliamua kuja hapa na akawa amejifundisha kazi.
Kwa majina naitwa Senior Sergeant Peter Kiptoo. Mimi ni mwalimu wa Gilbert. Alikuja hapa mwaka wa 2014. Gilbert tangu aingie hapa ameendelea vizuri na amefanya kazi vizuri na ni kijana mzuri na ametia bidii kabisa mpaka sasa yuko na grade 3 carpentry and grade 2, sorry, carpentry and joinery. So nafikiria akitoka on Monday ataenda kuendelea na kazi yake.
Sasa hivi wajaanza kubook. Kwa tumeongea mwalimu ambaye anasimamia mambo na grade, akaniambia wajaanza kubook na hawajatumiwa, hawajapewa signal ya kwamba watu waanze kubook grade. Na nilipoongea naye akaniambia kwamba kuna uwezekano ya kuweza kubook grade na kisha utaenda na urudi kufanya grade, lakini akaniambia nitaweza muachia jina langu, baadaye akanipokea ile grade na kisha anaweza niita nikuje nifanye ile grade.
Ni katika gereza la wafungwa la Nakuru ambapo wengi walio katika eneo hili wameamua kurekebika.
Sikuwa na mtu ambaye nilikuwa na nidhamu, sikuwa mtu ambaye alikuwa anatamanika, sikuwa mtu ambaye nilikuwa nahitajika, hata tuseme nilikuwa tuseme nimekuwa nimedharauliwa. Kwa sababu ni sasa nilipodharauliwa nikaona kwamba sasa ni heri ambapo wakisema niwe kweli natenda. Hapo nyuma nilikuwa natenda vitendo ambavyo si vitendo vizuri, kwa sababu nasema kwamba nagharamikia ujinga wangu. Kwa sababu pale nyuma, ingawa hii ingine niliwekelewa, lakini pale nyuma nilikuwa nikitenda vitendo ambavyo havimfurahishi wanadamu, hata pia Mwenyezi Mungu haikuwa inamfurahisha.
Gilbert anasema aliamua kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake na kwamba hilo limebadilisha kabisa maisha yake.
Nilikaa baada ya muda wa mwaka mmoja na miezi 8. Baada sasa nimeshafungwa, nikaona kwamba nikiendelea kukaa jinsi wafungwa wengine wanakaa, kuna wale ambao wanakaa yani style ambao unaona kwamba yani wamekosa tumaini kwa maisha yao, ni kwamba wao wamefika mwisho. Nikaona kwamba angali mimi bado nahitajika na mimi ni kijana mdogo. Nikaamua kujirudia kwa maisha yangu tu, nikawa nasikia kanisa iko mahali hapa, watu wahubiri injili, watu waokoka, watu wanajirudi, yani watu wanafanya mambo mengi. Na nikachagua baada ya hayo, nikasema acha nichague kimoja kwa hawa watu ambao yale ambayo watu wao wanafanya. Mimi nikachagua kuokoka katika maisha yangu na kujielewa katika maisha kwamba mimi ni nani. Nikajielewa, nikajua kwamba bado angali Mungu ananihitaji katika maisha na bado pia ninahitajika katika familia. Kama sikuweza kufungwa maisha gerezani, basi hata kama ingali ningefungwa maisha gerezani labda ningepotesha tumaini ama nikakosa tumaini kwa maisha. Lakini nikajirudia nikajua kwamba ni vizuri kumpokea Ukristo na nikaweza kuokoka.
Gilbert ni kijana ambaye alikuja hapa gerezani akiwa hajajuana na Kristo Yesu, Na katika mahubiri zetu ambayo tunapeana kila wakati kwa wafungwa wote hapa gerezani, ikafika kiwango ambayo Gilbert akaamua kujipeana kwa Kristo Yesu katika mwaka wa 2014.
Baada ya Gilbert kuokoka, maisha yake kubadilika na kuchukua mtazamo mpya ndani ya gereza hili, kipi kiliendelea baada ya hapo? Na je, maisha yake ya gerezani yalikuwa namna gani wakati huu sasa akiwa ameokoka?
Na tunashukuru kwamba tangu tumuone Gilbert akipeana maisha yake kwa Yesu, ametembea katika hiyo njia.
Usikose kujumuika nami Enaeli Luseno juma lijalo ndani ya makala MUI Huwa Mwema.